Wa kwetu huku, yani kukaa bila kazi wao wajisikii vizuri. Wakiamka shambani, wakiamka shambani. Kwa
Chifu,
Mtawala wa ardhi.
Mimi ni mtawala wa ardhi.
karibuni.
Asante.
Asante.
Bikasembe, nimekuja kujua hali yako, maana wamekuja vizingiti wangu wameniambia hali yako mbaya sana.
Kweli hali yangu sio mzuri, na nashukuru sana kwa moyo aliokuwa nao vizingiti wako kuja kunijulia hali yangu, maana bila wao ningeshindwa mtu wa kumwagiza kuja kukuletea ujumbe huu.
Naona bibi nakusumbua sumbua sana kulima huku Bikasembe. Punguza kazi kazi, najua ni mtu mzima wewe sasa hivi.
Toka juzi siwezi hata kulima, marundi yananilwaza, siwezi kufanya chochote kile.
Kama cha mno ni haya marundi.
Marundi ndo yananisumbua na mwili wote unaniuma.
Ni utu uzima sasa hivi. Huyu mjukuu wako yupo hapa?
Ametoka.
Hii hali ilibidi sio kukuacha peke yako Bikasembe sasa hivi.
Watoto wenyewe siku hizi hawasikii hata kidogo.
Kwa hiyo kuna dawa yote umetumia?
Natumia miti shamba.
Kwa hiyo tangu uanze kutumia dawa maendeleo yako.
Kwa kweli hali yangu bado haijawa mzuri, kila siku inaendelea kuwa mbaya, mjukuu wangu.
Lakini Bikasembe, pale unapokuwa unajiona una nafuu, sio unaenda shamba kulima, sababu hilo nalo linachangia. Kama hivi hali yako sio mzuri, ukipata nafuu kidogo tayari wewe unajiona.
Alafu kinachochangia Bikasembe naye kula naye uji, unaona atakunywa unywa. Jitahidi ule nayo,
Nakunywa, mjukuu wangu.
maana usipokunywa uji basi hata nguvu unakuwa huna. Sasa Bikasembe, narudi, ila jitahidi kunywa uji ili uweze kupata nguvu. Na mimi nitawahimiza vizingiti wao wanakuja kukuangalia mara kwa mara ili nipate taarifa yako. Ila ninachosisitiza kwamba huyu mjukuu wako naona bora akae hapa awe anakusaidia maji, kwa sababu umri wako haukizi haja kuwa peke yako sasa hivi.
Sawa, nitapokea.
Bikasembe, sisi tunakuacha kwa sababu tulikuwa tunataka kwenda shamba, tulivyopata taarifa yako tukaamua kugairisha safari yetu.
Ni kweli Bikasembe, kwa sababu nienda kuangalia angalia na wanyama kidogo kule waharibifu. Lelo.
Kwambole.